Katika somo letu la ulevi wa pombe tumeingia katika kipengele chetu cha tatu, na kipengele hicho ni kipengele cha mwisho. Kipengele cha tatu kinasema kwamba wokovu kamili katika Kristo. Tunapotaka tupate wokovu kamili, hatuwezi kupata wokovu kamili kwa viumbe, hatuwezi kupata wokovu kamili kwa miungu, hatuwezi kupata wokovu kamili kwa wanadamu. Wokovu kamili ni katika Kristo Yesu peke yake. Tunaposema kamili ni enea. Tunaposema kamili ni kamilika. Tunaposema kamili ni tosha. Yaani wokovu tosha ni katika Kristo Yesu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na tuwasaidie waelewe madhara ya ulevi. Lazima tusaidie wanadamu wenzetu ambao wanalewa ili wajue madhara ya ulevi. Wakubali shida ya ulevi aliyo nayo ni mbaya sana. Kuna watu wengi wanapolewa mpaka sasa hivi hawakubali kama pombe ina shida, kama pombe ni mbaya. Ni vizuri tuwaeleweshe ili wakubali kwamba pombe ni mbaya sana. Tena vile vile waelewe matokeo mabaya yanaweza yakatokea katika afya zao. Matokeo mabaya yanaweza yakatokea katika afya zao. Wengi tulishawaona ambao utawakuta barabarani hawana tena uzito, wanatembea kama karatasi. Jina la Bwana libarikiwe. Utakuta mwili unafura. Ulevi ufyonza afya ya mwanadamu. Ulevi ufyonza afya ya mwanadamu. Pia ulevi ufyonza maisha ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika jamaa yake, ikiwa ataendelea na ulevi. Na katika kipengele hiki wokovu kamili katika Kristo, Injili ya Kristo imewaokoa maelfu ya walevi, hata njia zote zimeshindwa, hata wameenda huko na huko haiwezi kasaidia, lakini injili ya Yesu Kristo inaweza ikawasaidia. Na B, kumgeukia Kristo kunaweza kuleta furaha na afya njema ya kiroho. Kumgeukia Yesu Kristo, mtu ambaye anakunwa pombe sana na mtu ambaye ni mlevi wa kupindukia, hakuna dawa nyingine, lazima amwelekee Yesu Kristo. Tunaposoma Maombolezo sura yake ya 3 na vesi yake 25 hadi 26, Biblia inasema kwamba Bwana ni mwema kwao wamtafutao, Bwana ni mwema kwa wale ambao wanamsubiria. Je, wewe unamsubiria? Pia tunaposoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na vesi ya 21, Biblia inasema kwamba ukiita jina la Yesu Kristo utapata wokovu. Ukimuita tu na wewe utapata wokovu, haijalishi kwamba wewe ni mlevi kiasi gani au kupindukia. Ukimuita tu utapata wokovu. Katika Marko sura yake ya 9:23, Biblia inasema kwamba ukiamini tu yote yawezekana, pombe itaisha. Na katika Mathayo sura yake ya 11:28, Biblia inasema kwamba njooni nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Huyu ni Yesu ambaye anaweza akapumzisha mzigo wa ulevi na wewe ukapata afya nzuri, na Mungu atubariki. Amen.